Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Ijumaa hii hapa, Ijumaa Kuu, mpenzi mtazamaji, ya tarehe 19 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2019. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji katika dawati letu hili hapa zuri, napokusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza siku njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, kwa ndugu zetu wa Kristo leo ni siku yao nzuri, ni siku ya kutubu kabisa, kwa sababu ni siku ya Ijumaa Kuu mpenzi mtazamaji. Ni siku ambayo Bwana Yesu anapokea mateso na anafariki siku ya tatu anakuja kufufuka. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Nimekuandalia magazeti mengi mengi kabisa leo Ijumaa. Basi tunaanza na gazeti hili hapa la Ijumaa. Ijumaa wenyewe leo wanakuambia kwamba tuanzie juu kabisa hapa kwamba mara pap Lissu rasmi Bongo, anakuambia familia kicheko, mamilioni ya Kanumba pamoja na Majuto. Aha. Wanakuambia Diamond Harmonize, Rayvanny ngoma ni nzito sasa, Diamond apata tabu sana. Wanakuambia Dembele ni zaidi ya Neymar. Zaidi ya Neymar. Unaona hapo wameficha kidogo. Sasa wanakwambia Man City pamoja na Spurs mechi ya timu sita. Anakwambia Jesus achoshwa na benchi Man City. Pia anakwambia Nyika anyosha mikono Yanga afungukia rufaa. Gazeti la Champion anakwambia Simba yatangaza hali ya hatari Afcon yawahisha mamilioni ya usajili Yanga. Pia anakuambia Mwinyi Zahera amvaa Haji Manara, Messi anaelekea kufikisha mabao 600. Pia kwamba mabao ya Kagere pamoja na Boko huko Kagera Sugar. Ukurasa nyuma hapa nakwambia Messi anaelekea kufikisha mabao 600. Ronaldo aipa Juventus hasara ya mabilioni. Anakwambia kodi yaanza kumtesa Diogo Costa yuko Hispania. Anakwambia UEFA Guardiola alia na VAR. Gazeti la Bingwa wao wanakuambia hapa kwamba Solskjaer awaangukia mashabiki wa Man United. Anakwambia Aussems hata tucheze asubuhi pointi tatu lazima. Anakwambia Yanga yaipigia kambi Azam. Pia anakwambia Nyoni atoa siri ya kupindua meza. Afu anakwambia Guardiola hana shida na VAR. Anakwambia mavitu ya Mane yampagawisha Flower. Haya, hapa anakwambia Wajisachi, anakwambia Souness aeleza ukweli wa Man United na miaka ijayo. Gazeti la Mwanaspoti wenyewe anakwambia bosi Simba afichua skendo ya kupulizia sumu timu nyumbani. Hapo anakwambia hivi hapa vichwa sita vya ole Man United he nabii Mswahili kamtema Wema eti. Anakwambia hesabu za vidole kwa Serengeti. Anakwambia mtaalamu kucheza mchana ni majanga. Anakwambia Kindoki ampa dili striker Yanga. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia tetema Mane katua kibabe anga za Drogba na Eto'o. Basi tuingie katika magazeti Hard News. Tunaanza na gazeti hili hapa la Uhuru, anakuambia unyama wa kutisha, vyeti nyeti za mwanaume za kutwa zimetelekezwa shambani zikiwa ndani ya begi. Anakuambia hotuba ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kimbunga mali za mabilioni za taifishwa. Pia anakuambia mrembo anaswa dawa za kulevya Dar es Salaam. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma anakuambia panga kali kufyeka mastaa Yanga. Anakuambia Erasto Nyoni atolewa macho viporo Ndanda FC 1 Azam FC 0 hiyo. Haya, twende sasa katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ili hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima. Tanzania Daima wenyewe wanakuambia meya amuomba CAG kukagua bunge. Pia anakuambia wabunge watetea uhuru wa habari. Ajax Man City wamwania Kelvin John. Pia anakuambia siku ya kurudi Lissu hii hapa. Wanakuambia maandalizi ya mapokezi kimya kimya, ataka aandaliwe supu ya utumbo Rose Garden. Anakuambia mao ya Sugu yazuia bungeni, alalamika hotuba yake kudukuliwa, agoma kuisoma. Zitto ataka kamati kumchunguza DPP.
Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia dini kikwazo ndoa ya Vanessa pamoja na Jux. Anakuambia Ajax Man City za mgombea Kelvin John. Anakuambia kipigo cha kwanza Azam FC ya Idi Chache. Anakuambia Zahera waamuzi Bongo Majanga, kocha Serengeti Boys ya goma kujiuzuru. Mwananchi wenyewe anakuambia toleo maalum bunge la dharura kuitwa daa kwa ajenda maalum, sababu 10 za kuvunjika kwa ndoa za Kiislamu. Pia anakuambia pa Chadema CUF watumia ilani ya CCM kudai katiba mpya bungeni. Anakuambia wazijua njia sahihi za kupiga mswaki. Anakuambia wampanga Lukuvi punguzo la viwanda, hesabu hizi kuibeba Serengeti Boys AFCON. Pia anakuambia Lissu, nimelipwa mshahara wangu, nitadai gharama za matibabu mahakamani. Pia anakuambia waziri asifu wingi vyombo vya habari yakosolewa. Pia anakuambia simulizi uchungu maisha ya Mariam kwa miaka 20. Sawa. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Zahera Simba hainipi pressure, hesabu hizi kuibeba Serengeti Boys AFCON. Gazeti la Mtanzania wao wanakuambia Ulanga inaongoza kwa kifafa nchini. Huyo ni mbunge huyo wa Ulanga. Anakuambia Guardiola alalamikia maamuzi ya VAR. Anakuambia mnyukano wa Dr. Tulia pamoja na Sugu wasababisha hotuba ya kambi ya upinzani kutosomwa bungeni. Tundu Lissu azungumzia kurudi nyumbani mshahara wake. Anakuambia simulizi ya kusikitisha msichana mwenye kidonda kisichopona mgongoni. Haya, anakwambia kuchanganywa dawa za kienyeji kisasa ni hatari. Pia hapa katika ukurasa wa nyuma anakwambia Step Entertainment yamlipa Mama Kanumba milioni 15. Haya, anakwambia Simba Sport Club msako wa hamia Kagera. Haya, hesabu leo wanakwambia mwenye kidonda mgongoni aanza matibabu Muhimbili. Historia Tanzania kuandikwa upya. TSN wanunua mtambo mpya. TBC mambo safi. Haya, wanakwambia bodi wataalamu wanahabari yanukia familia ya Kanumba Majuto zalipwa. Pia nakwambia familia ya Kanumba King Majuto zimelipwa. Wabunge wafurahia mafanikio michezoni. Gazeti la Nipashe wanakwambia msichana anayesumbuliwa ugonjwa wa ajabu asimulia. Pia anakwambia ofisi za mabati zigeuka kivutio. Wanakwambia wananchi wamiminika kupata huduma. Anakwambia ngome ya Mbowe hai yavunjwa. Pia anakwambia wabunge walia kuminywa uhuru vyombo vya habari. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Mengi apongezwa mafanikio ya Serengeti Boys. Hapo anakuambia Ausenze kiu yetu ubingwa, tutapambana hadi mechi ya mwisho kutua Bukoba kwa mafungu. Haya mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo hii Ijumaa nzuri kabisa mpenzi mtazamaji, nilikuwa na magazeti mengi, nilikuwa na hili Nipashe hapo nakwambia ofisi za mabati ofisi za TAMISEMI hizo zimegeuka kivutio huko jijini Dodoma. Kumradhi. Pia tuko tuna gazeti hili hapa la Habari Leo nakwambia historia Tanzania kuandikwa upya. Pia tuko tuna habari hili hapa gazeti la Mtanzania wao wanakuambia kwamba mnyukano wa Dr. Tulia na Sugu wasababisha hotuba ya kambi ya upinzani kutokusomwa tena bungeni. Mwananchi wao wanakuwa wanakuambia Chadema CUF watumia ilani ya CCM kudai katiba mpya. Nao ni Mwananchi, unaweza ukalikamata hilo ukalisoma kiundani zaidi gazeti hili hapo. Sauti ya Watu Tanzania Daima wao wanakuambia siku ya kurudi Lissu ni hii hapa. Maandalizi yake na mapokezi yake ya kimya kimya, na anataka kuandaliwa supu ya utumbo pale Rose Garden. Anakuambia mawe ya Sugu yazuiwa bungeni. Haya, tuko na gazeti pia la Uhuru wanakuambia kimbunga, mali za mabilioni zataifishwa. Haya, huyu mrembo amenaswa na dawa za kulevya huko Dar es Salaam. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari mpenzi mtazamaji. Pia tuko tuna gazeti sasa la michezo hili la Mwana Sport wanakuambia bosi Simba afichua skendo ya kupulizia sumu timu nyumbani. Unaona wana michezo mnaweza mkasoma hiyo Mwana Sport vizuri. Pia tuko tuna gazeti hili hapa lenyewe la Bingwa wanakuambia Ausenze hata tucheze asubuhi pointi 3 lazima. Alafu pia wanakuambia Yanga waipigia kambi Azam. Alafu pia tuko tuna gazeti jingine hili hapa la Champion wao wanakuambia Simba yatangaza hali ya hatari AFCON, yawahisha Mamilioni ya usajili Yanga. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa tuna gazeti jingine la mwisho, hili hapa ni la Ijumaa, wako nakwambia Diamond Harmonize Rayvanny ngoma ni nzito. Sasa Diamond apata tabu sana. Mpenzi mtazamaji, ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Ijumaa. Tukutane kesho Jumamosi kama kawaida. Asante sana kwa kuwa na mimi, kutakia siku njema.